Ulimwengu wa roho ndio unao control ulimwengu wa mwili. Ukipata changamoto rohoni, lazima itakuja kuonekana mwilini, na haitachukua muda mrefu kabla kuja kuharibikiwa mwilini. Mtu yoyote kabla hajakwama mwilini, lazima kwanza amekwama rohoni. Mtu yoyote kabla hajaharibikiwa mwilini, lazima kwanza ameharibikiwa rohoni. Mtu kabla mambo ya mwilini hajaharibika kwenye maisha yake, lazima kwanza yameharibika rohoni. Kwani kwa sababu ulimwengu wa roho una control, unaendesha, unaamuru, unatawala na kumiliki ulimwengu wa mwilini. Kwa maisha ya rohoni ndio yanayoamua maisha ya mwilini. Kiwango cha maisha ya rohoni cha mtu kinaamua kiwango cha maisha ya mwilini cha mtu pia. Kwa hiyo mtu kabla hajatafuta kukuza maisha yake ya mwilini, anatakiwa kwanza atafute kukuza maisha yake ya rohoni. Watu wana focus kukuza maisha ya mwilini, lakini wana mess up kwa sababu wanaanzia nyuma kuja mbele badala ya kuanzia mbele kuja nyuma. Maisha ya rohoni kwanza yanaanza kabla ya maisha ya mwilini. Maisha ya mwilini yakikua, maisha ya rohoni yanakuwa automatic. Hakuna mtu ambaye atakaa kwenye maisha ya mwilini kwa muda mrefu akiwa amekua kama kiwango chake cha rohoni hakijakua. Ukiona mtu anapiga hatua kimwili kama rohoni kwake hakujakaa sawa, ni swala la muda fulani, baada ya muda atarudi kwenye level yake ya rohoni. Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2 unasemaje? Na sura moja tu, mstari wa 2 unasemaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako Mambo yako yote maana yake nini?
ifanikiwavyo.
Maana kila jambo ambalo linamhusu mwanadamu kwenye eneo la maisha yake limefichwa ndani ya mafanikio yake ya rohoni. Anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na aliposema roho ifanikiwavyo, sio ara kubwa, ni ara ndogo. Unapoona Biblia imeandika kwa kutumia ara ndogo, unapoongea roho ameandika ara ndogo, maana anaongelea roho ya mwanadamu. Inapoongelea ara kubwa, roho kubwa yenye ara kubwa, maana anaongelea roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Kwa anaposema kama vile roho yako ifanikiwavyo, maana anaongelea roho ya mtu inavyofanikiwa. Maana nini? Ulimwengu wako wa roho unavyofanikiwa ndivyo ulimwengu wa mwili pia unavyofanikiwa. Kwa lugha nyingine nakwambia hivi, hautapiga hatua mwilini kama kwanza hujapiga hatua rohoni.
Amen.
Sikiliza. Mtu anaweza kusema hivi, ningepata hela ningefanya 1 2 3. Kabla hujasema hujapata, ningepata hela, sema hivi, ningekuza eneo langu la rohoni kwenye eneo hili, ningefanya 1 2 3. Kwa sababu pesa, sikiliza, mtu hawi na hela mwilini kwanza kabla hajawa na hela rohoni kwanza. Haujawa na hela rohoni, mwilini haziji. Pesa ni ya rohoni kwanza kabla hajawa mwili. Pesa ni ya ulimwengu wa roho kwanza kabla hajawa ulimwengu wa mwili. Pesa ni kitu ambacho hakishikiki. Pesa sio makaratasi unayoyaona. What is money? Pesa ni nini? Pesa sio noti. Pesa sio shilingi. Pesa ni idea. Biblia inasema kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vinavyoonekana vifanywa kwa vitu visivyoonekana. Kwa maana hata hela imetokea kwenye, kuna mahali ambapo haionekani ndipo ikatokea. Ndio maana pesa inakuja kupima thamani ya kitu. Ukienda dukani kununua kitu, wanakupa bei. Ile bei ni ya thamani ya kile kitu. Kwa kinachoamua kiwango cha pesa mahali fulani ni thamani ya kile kitu. Ndio maana ukienda kununua kiwanja Posta, sio sana ukija kununua kiwanja Kinyerezi. Kiwanja cha Dar es Salaam sio sana kiwanja cha mkoani. Kwani kwa sababu ya thamani ya ardhi. Ni ardhi ile ile, ukubwa unaweza kuwa ni ule ule, ila thamani yake ni tofauti. Na pesa utakayoilipa pale inategemea na thamani ya lile eneo.
Amen.
Kwa hiyo pesa ya mtu atakayomiliki mkononi ni matokeo ya thamani aliyoongeza ndani ya roho yake. Kutoka kwenye ile andiko, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa thamani ya kipesa haijaongezeka rohoni, pesa mwilini hazitakuja. Na ndio maana hata mtu akija akakupa pesa, ghafla zitashuka mpaka kwenye kiwango cha thamani ulionayo ndani ya roho yako juu ya pesa. Kwa hiyo kabla hujatafuta pesa, tafuta kuongeza thamani kwanza ndani ya roho yako.
Amen.
Sababu kinachovuta pesa sio ideas. Mtu anaweza kuwa na mawazo mengi sana. Kusikia kuna watu wana mawazo, ukiwasikiliza wanasema kabisa kwamba huyu hapa ameshatoboa kesho. Ile kinachovuta pesa ni ile thamani ulionayo ndani, kwa sababu pesa ni ya kiroho kwanza. Mafanikio ya mwilini ni ya rohoni kwanza kabla hajawa mwilini. Ndio maana Mathayo sura ya 4 Biblia inasema shetani alimchukua Yesu akampandisha juu ya kinara, akamwonyesha miliki yote ya dunia. Miliki maana yake nini? Maana chochote kile ambacho unakihitaji kwa ajili ya maisha yako ya mwilini. Kwa lugha nyingine pale Biblia inatuambia kwamba kumiliki kitu duniani Kumefichwa katika ulimwengu wa roho kwanza. Kuna connection lazima uwe nayo na ulimwengu wa roho. Kama hauna, hauwezi kumiliki kitu duniani. Umiliki wa kitu chochote kile, utawala wa kitu chochote kile umefichwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu mwenyewe alivyokuja alikuwa ni mfalme wa wafalme, ili hakuwa na uwezo wa kumiliki kitu duniani mpaka kwanza afanye jambo katika ulimwengu wa roho. Yesu, shetani akamchukua, akamweka juu ya kinara, akamwonyesha miliki yote ya dunia. Alafu akamwambia ukiniabudu yote hii nitakupa. Kuabudu maana yake nini? Kuabudu sio kwa jinsi ya mwili, kuabudu ni kwa jinsi ya rohoni. Yohana sura ya 4 Yesu anasemaje? Mungu ni roho, nao wamwabuduo imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Aliposema Mungu ni roho, aliweka ara kubwa. Anasema nao wamwabudu imepasa kumwabudu katika roho, akaweka ara ndogo na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Kwa shetani alimwambia Yesu, ukiniabudu, ukinisujudia nitakupa. Maana ile ilikuwa ni kitu cha rohoni. Kuna namna rohoni ukifanya, kuna namna rohoni ukijiposition, kuna namna rohoni ukinyenyekea kwangu mimi nitakupa vyote. Kwa hiyo ulimwengu huku mwilini hakuna kitu cha mwilini chenye uwezo wa kukupa kama kwanza rohoni hakujakupa. Hakuna kitu chochote cha mwilini kinachoweza kukupa jambo, kikukupa mafanikio, kukupa hatua kama kwanza rohoni hakujakupa. Kwa sababu pale ile Mathayo sura ya 4 inatuonyesha kanuni ya namna ya umilikiji wa mambo duniani, namna ya kusukuma mambo duniani, namna ya kusukuma maisha ya mtu duniani yamefichwa katika ulimwengu wa roho. Akamwambia Yesu, ukinisujudia, ukiniabudu mimi nitakupa miliki yote ya dunia. Kwa hiyo nyingine anaambia Yesu, kabla hauja connect na mimi hupati chochote. Kwa hiyo mtu hawezi kukupa kitu unless rohoni kumekupa kwanza. Mazingira hawezi kukupa maisha unless rohoni kumekupa kwanza. Ofisi unaofanyia kazi hawezi kukupa maisha unless rohoni kumekupa kwanza. Biashara tulizo nazo haziwezi kutupa hatua, haziwezi kutupa mafanikio mpaka kwanza rohoni kumetupa mafanikio. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa nini iko hivyo? Kwa sababu mtu ni roho kwanza kabla hajawa mwili. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Ndio maana Mwanzo sura ya kwanza Mungu hakuumba pesa. Kwa hiyo focus ya kwako isiwe kwenye kupata hela. Focus ya kwako iwe kwenye kukuza thamani yako rohoni, kukuza mahusiano yako na Mungu. Sababu iko hivi, Yesu na yeye hakuwa na uwezo wa kumconnect mtu na mafanikio mwilini mpaka kwanza amemuondoa shetani kwenye nafasi yake. Ndio maana ilibidi afe duniani ili awe mmiliki na mtawala wa vyote. Ndio maana kabla Yesu kufa, Biblia haisema kwamba sisi ni warithi pamoja na Yesu. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, Biblia inasema sisi tunarithi, ni warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo chochote ambacho kinaamuliwa rohoni, mwilini kunaitikia. Mwilini kunaitikia kwa chochote ambacho kimeamuliwa rohoni. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni superior na kitu kingine chochote kile cha mwilini. Kwa nini? Sababu maisha yalifichwa rohoni kwanza kabla hajaja mwilini. Kwa hiyo ukiharibu rohoni umeharibu mwilini, na utengeneza rohoni umetengeneza mwilini. Kwa hiyo juhudi kubwa na bidii kubwa mtu anatakiwa aiweke rohoni kwanza kabla hajaweka mwilini.